Ni watu ambao tumekutana na vitu vingi sana ambavyo negative ambavyo vinatufanya tuwe chini, sawa. Lakini katika biashara hii ni kama biashara nyingine. Moja ya weakness ambayo tunayo katika biashara ya mtandao ni kwamba unaanza na mtaji mdogo, kwa hiyo huhisi kama hii ni biashara. Kwa hiyo una uwezo wa kuja, unaweza usije. Okay? Ila mimi nakuhakikishia ni kwamba consistency ndio inasababisha mtu aweze kufanikiwa sana. Consistency, sawa. Kuna kitu ambacho nataka nishare na nyinyi ili uwe na mtazamo wa kilion. Baada ya hapo naenda kwenye skill. Skill inasema jinsi ya kuwashirikisha watu wako walio mbali, sawa. Mimi nimekuja hapa mdogo, yani sikuwa najua vitu vingi kuhusu kampuni, sawa. Lakini naamini sasa hivi nafanya vizuri na naona nafanya vizuri. Kwa kiasi kidogo kufanya, kuna vitu ambavyo unagundua kwamba kumbe naweza nikafanya vizuri. Kwa hiyo nimegundua kwamba inawezekana BF Suma tukaingiza hela nyingi sana. Kwa sababu mimi wiki iliyopita application yangu inayopata sasa hivi ni kubwa sana kwa mimi. Sababu mwanzo nilikuwa sifikiri kama naweza nikaingiza. Nilikuwa nafanya 2000 insurance, sawa. Kwa hiyo ile ilikuwa inaonekana biashara kubwa sana. Na obvious watu walipoona nafanya BF Suma, kuna ndugu yangu mmoja ambaye yeye nilianza kumjoin ambaye sasa hivi hayupo, aliniambia kwamba la sasa wewe inabidi urudi, sio umepoteza nini umepata. Sasa juzi nikampigia simu nikamwambia, "Oya brother, nimefikisha 700,000 sasa hivi." Napiga 700,000. Inaweza ikawa kwa watu wengine ni ndogo sana, lakini hiyo ni hela ambayo nimeweza kuipata mwezi huu kwa miezi mitano ambayo nimefanya BF Suma. Maana obvious mwezi unaokuja maana yake nitafanya zaidi, najua na zaidi. Nimegundua kwamba kumbe inawezekana kupata hela nyingi, kwa sababu mtu anayeingiza hela nyingi BF Suma anaingiza milioni 5, 6, 7 anapiga. Alafu bado kwa sababu tunao watu nchi nyingine ambao wanapiga mamilioni, sio? Milioni ngapi? 10 na 20 na 30, sio? Wapo wengi sana. Na potential ya BF Suma Tanzania sasa hivi bado iko chini. Chini. Maana yake kuna nafasi kubwa ya kwenda nje na kufanya kwa kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Moja ya vitu vikubwa ambavyo tunavyo BF Suma ni kwamba tuna bidhaa nzuri sana sana ambazo zinatoa matatizo ya watu wengi. Obvious. Unapopata biashara ambayo mtu anajoin sababu tu ametumia bidhaa, maana yake wewe utafanikiwa. Sio? Wangapi ambao wamejoin kwenye hii biashara kwa sababu wametumia bidhaa? Wasimame. Wangapi wamejoin kwa sababu wametumia bidhaa? Wasimame basi jamani, tuwapigie makofi. Okay? Tupige jacaranda jamani, jacaranda. Jacaranda. Jaka sita. Afya. Kwa watu wamejoin katika biashara hii kwa sababu wametumia nini? Bidhaa. Kumbe bidhaa inaweza kusaidia ukapata watu wengine wakaanza biashara. Na mtu anapojoin katika biashara kwa sababu yeye ametumia bidhaa, maana yake ana imani, sio? Tofauti na mtu anayeingia kwa sababu ya hela, sawa. Sasa nataka nikupe mtazamo mzuri sana, mtazamo wa nini wa Simba? Wa Simba, sawa. Simba ni mnyama mdogo sana lakini anafanya mambo duniani. Na wewe obvious, ili uweze kuwin BF Suma unatakiwa uwe na mtazamo wa nini wa Simba? Simba, sawa. Kitu cha kwanza ambacho Simba anafikiria, Madam Naomi, namuona Madam Naomi upo? Aka. Kitu cha kwanza ambacho Simba anafikiria kwamba kila kitu ambacho kipo mbele yake ni nini? Ni chakula, sio? Okay? Kawaida unapotoka nje, unapokutana na mtu, unapoangalia unasema hii chakula, huu ni mtazamo, sio? Chakula. Okay? Na kuna msemo mmoja anasema kwamba hivi kwamba to be a great champion you must believe you are the best. If you are not, pretend you are. Okay? Ili wewe uwe champion unatakiwa ujidanganye kwamba wewe ni no. Kama sio, jifanye ni no. No. Kuna statistics inasema kwamba walichukua wanaume, okay? Wanaonyesha kuna niliingia YouTube nilikuwa naangalia how to be an alpha male, okay? Wakachukua wanaume, wakachukua mwanaume mmoja ambaye hajui anachokifanya, sio hivyo? Hapa anatembea hivi. Okay? Sawa? Alafu wakachagua mwanaume mwingine ambaye hajui anachokifanya, hajui hapo hivi. Okay? Statistics inaonyesha kwamba yule mtu ambaye hajui anachokifanya, hapo anatembea kama vile anatembea kwenda, watu huwa wanamfuata. Ila hajui anachokifanya, sio? Asilimia kubwa ya sisi ni kwamba tunaamini kwamba yule mtu mwingine anatuona kwamba hatujui. Okay? Mchungaji, nikwambia mimi Prostate Relax inatibu macho, usingeamini? Of course, kwa sababu ulikuwa hujui. Mimi ndo najua, yani, sio? Kwa maana yake kitu cha kwanza cha kulinda wewe ni kwamba muulize mwenzako. Unajiambia nini? Mwambie. Huwa unajiambia nini wewe? Sababu kweli tunakata tamaa na watu wa nje, sio? Lakini sisi wenyewe huwa tunakaa sisi wenyewe muda mrefu na tunaongea sisi wenyewe muda mrefu kushinda mtu mwingine wa nje. Maana wewe ulipo hapa kuna mambo ambayo unajiambia wewe mwenyewe. Kama unabisha, nimchukue leo mvulana ambaye handsome kama jamaa, sawa?
Nje analeta msichana mzuri, anataka kumsalimia kwa jirani, wewe hamna, atakuonaje wewe, hamna. Anajua mambo yake. Unaanza kujiambia mambo ndani, yani unaogopa. Inatokea hiyo hali, unaenda kuongea na mama kama chukua mfano. Huyu ni mchungaji, mtu wa Mungu, sio? Hata mimi nilikuwa muoga nikisema kwamba sio watoto mzuri. Ningeogopa, sio? Okay, sasa singekuwepo hapa. Tuko pamoja? Kwa siku zote huwa wewe mwenyewe unajiambia mambo mengi sana ambayo yanakuletea tamaa. Kwa hiyo jiulize, yaani what are you telling yourself? Umeshajiuliza yani? Hivi wewe unajiambia kwamba mimi naweza, mimi naweza, naweza nikafanya, inawezekana, inawezekana. Au wewe ndio mtu wa kwanza kujikatisha tamaa? Ukitaka kumjua mtu ambaye anaanza kujikatisha tamaa, kama ni mama, mwambie, mama, leo umependeza. Anakwambia, ah, kawaida lakini hamna, sio kama wewe. Maana yeye mwenyewe akiamini, sio hivyo? Yaani anajua mimi si deserve kupendeza. Ah, si hizi. Wasema hivi, kuna watu mimi nawapenda sana, mtu wa haya wanapenda sifa, wanasema, sio hivyo? Ndio kabisa, sasa umependeza sio? Sasa hujaniona jana. Jana nilikuwa nimependeza zaidi ya leo. Umependeza. Sasa umependeza kisha nini? Ndio nimeanza yani. Utajua yani unaona mambo yako. Maana yake unajisi una deserve. Umenipata? Mara nyingi sisi tunajiona hatu deserve. Maana yake tunajiona deserve leo kama umependeza. Kesho itaenda mbele. Utakuwa unajiona deserve kuna familia bora. Utajiona usideserve mimi kuingiza pesa hizi. Mimi sio siku kuingiza pesa. Utajiona mimi sina haki ya kuingiza kiasi fulani cha hela. Siwezi mimi kufanya kitu fulani. Pole pole. Sio hivyo, inaanzia pale mwanzo. Kama unabisha, kama wewe ni mdada, nenda kwenye kioo hapo kujiambia, mimi ni mrembo, mimi ni mrembo, au jirekodi kwenye simu yako kwenye sirini. Hiyo sauti utakuwa unaionea aibu. Sawa. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba wewe unajiambia nini? Kwa sababu usipobadilisha mtazamo wako, jinsi unavyojiambia ndani, haiwezi kutokea nje mtu mwingine huko. Umeelewa? Kawaida watu wanapenda vitu ambavyo vina ng'ara. Umenipata? Kuna somo moja nasema hivi, to attract attractive people you must be attractive. Sawa. Kila kitu kinavuta, yaani unatakiwa uvute watu wenye mafanikio waje kwako. Kwa sababu wewe umejiamini na deserve kwa nini mafanikio? Mafanikio. Sawa. Kwa kitu cha kwanza jamani, kubadilisha nini? Mtazamo wako na kuwa chanya. Jiambie wewe mwenyewe mambo. Kwa njia ya kwanza ambayo ni rahisi kwa hivi. Andika mambo yote chanya ambayo unayapenda kuhusu wewe, sawa? Alafu yasome hayo mambo kwa nguvu, unayasikia kila siku kabla hujalala na ukiamka kila siku asubuhi. Hiyo ndio rule namba moja. Unajiona una deserve. Okay? Andika mambo yote chanya. Kitu cha pili ni kwamba hivi, siku zote ni rahisi sana kuona biashara au kitu kibaya kuliko kitu kizuri. Okay? Unaweza ukaenda leo nje ukaenda kukutana na watu 20, 30. Mtu mmoja akwambia hii biashara yako mbaya, mimi siipendi. Hapo watu kama vile 15 15 wamesema tuko tayari kusikiliza, sio hivyo? Lakini cha kushangaza wewe utaenda kwa mume wako utamwambia sasa nimekutana na baba mmoja, yani nikatalia yule mzee bwana. Hujafocus kwa yule mambo ni chanya, sawa? Kitu cha pili ni kwamba hivi, unatakiwa kila siku ukiamka asubuhi, unatakiwa uandike kabla hujalala, unatakiwa uandike mambo ambayo ni chanya yametokea katika maisha yako. Siku ya leo, sasa nashukuru Mungu leo yani nimetembea bila kugonga na gari. Sasa nashukuru Mungu leo nimejifunza kuhusu ile nilikuwa sijui. Nashukuru leo nimeona hichi kitu. Nashukuru hichi najua leo vitu ambavyo ni chanya. Tu una focus katika hivyo. Sababu ni rahisi sana kufocus kwenye negative. Kama unabisha, nani anabisha? Ni nimprove. Kwani kumprove, sawa? Mfano wangu ni simple sana. Naweza nikatoa mifano kama mitatu tofauti, sawa? Tuseme chukulia tunatoka Mbeya, route kutoka Mbeya kwenda Mwanza, sio hivyo? Magari ambayo yanafika salama kutoka Mbeya kwenda Mwanza kwa siku na magari ambayo yanapata ajali kutoka Mbeya kwenda Mwanza yako ni mengi?
Yanafika salama.
Yanafika salama, sio? Lakini gari moja ikipata ajali, Mungu amewaacha Tanzania. Meli moja kwa miaka 10 ikianguka ikaua watu 600, alafu kuna meli nyingi sana zinafika salama miaka na miaka. Ile meli moja ni wimbo wa taifa, wimbo wa dunia. Tuko pamoja? Ni hivyo hivyo hata katika maisha yako. Yaani wewe hapo unaweza kutokea leo ukatembea bahati mbaya ukajikwaa ukaumia, ukaona basi ni tatizo kubwa sana kuliko miaka yote ambayo ulikuwa unapita salama bila kuumia. Ndio maana kuna msemo unasema Waswahili kwamba unatenda mema mengi, ukitenda jambo moja baya tu unaharibu kila kitu. Watu wako hivyo siku zote. Sasa wewe usiwe hivyo. Mwambie mwenzako, Mimi sipo kama wao.
Mimi sipo kama wao.
Mimi niko chanya.
Mimi niko chanya.
Sawa. Njia nyingine ya kuwa chanya ni kwamba unatakiwa ukae mbali na watu ambao sio chanya. Yaani simple sana. Unipata? Kwa hiyo subtract, sawa? Kwa maana yake mtu ambaye hayuko positive wewe unatoka mbio kwa sababu obvious mtu ambaye ni negative, sawa? Ukiambia leo kitu kibaya, sawa? Inabidi aje mtu mwingine kama dogo, mtoto mdogo akiambiwa leo wewe dogo wewe utafanikiwa chochote, sawa? Akiambiwa leo maana yake anatakiwa aje mtu mwingine positive amwambie mara 26. Wewe unaweza, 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 sawa? Kwa hiyo kukutana na mtu ambaye ni negative, maana yake unatakiwa utoke mbio kabisa. Kama unamwona Mwijage yuko positive, basi njoo kwangu mimi nitakuwa positive zaidi, sawa? Kama unaona Joseph yuko positive hivyo hivyo. Brother pale hivyo hivyo, umenipata? Kwa hiyo unaondoka watu ambao wako negative. Kitu kingine ni kwamba unatakiwa kufanya kitu kinaitwa, kuna watu ambao huwezi kuwaacha ila unao kila siku, sawa? Kuna kitu kinaitwa limited association, sawa? Una limit kwa associate nao. Tu pamoja. Hiyo ipo, mimi nakwambia. Mama yangu mimi kipindi naanza. Okay? Alikuwa negative. Ni mama yangu sio. Negative. Sababu kila siku watu wanacelebrate kama ni positive, ndio hivyo. Yaani kama wewe unabisha leo yani ulipo, okay? Hapo kubadilika miaka 5 ijayo kwa tofauti, uko fresh yani watu watakusifia, watapenda kulipa, watakuja wengi, sawa. Na ni kweli itakiwa hivyo kwa sababu kitu ambacho ni kibaya watu wengi wanavutia. Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Okay, sasa nataka tusimame, simame, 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 simame. Haya, simame jamani. Okay? Haya, sasa nataka tupashe, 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 tupashe. Tupashe haya. Twendeni huku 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 huku. Sawa. Niangalie mimi jamani. Tunaenda na huku, sawa? Okay, tunaweza kuonyesha mikono, tukafanya hivi. Ukakata. Sawa jamani. Okay, sawa, haya. Nataka tuweke mikono, sawa? Mikono yako ishike hivi, sawa? Haya. Weka kwenye shavu. Nimewambia weke kwenye shavu. Okay, hiyo ni lesson namba moja kwamba watu hawafanyi kitu ambacho unasema, wanafanya kitu ambacho unafanya. Umeelewa? Kwa kinacho naenda kuwafundisha hapa, kinachofuata naenda kuwafundisha hapa, siwafundishi ili mkawahadisie watu wengine, na wahadisia mkafanye nyinyi wenyewe. Sawa? Tuko pamoja? Watu hawafanyi kitu ambacho unasema.
Unasema.
Kama wewe ni mama hapa una mwanao, unamwambiaga mwanangu pombe sio nzuri, ila sio kwetu tunakunywa. Aelewe, anaona unachokifanya. Sawa? Kama wewe una mwanao unamwambia mwanangu kurudi usiku sio kitu kizuri, hapo unarudi usiku, sisi wakubwa ndio tunafanya. Anafanya unachofanya. Kwa sababu wewe hapa leo hapa tumeprove kwamba wewe umefanya kitu ambacho mimi nafanya, sio ambacho ninasema. Nasema. Sawa? Kwa hiyo tunaenda kwenye stage namba 2. Stage namba 2 ni kwamba namna gani ambavyo unaweza kuwashirikisha kusoma watu walio mbali. Sawa? Hapo mambo unayokuambia inabidi ufanye. Sio useme. Ukitaka kujua mtu ambaye anafanikiwa, vitu ambavyo anasema ni sawa kabisa na umefanya nini? Fanya. Tuko pamoja. Ndio maana Mungu tunamheshimu kwa sababu anasema anafanya. Tuko pamoja? Tupige jacaranda jamani hapa huku tunakaa. Jacaranda. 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 Dakika 6. Kuna pesa. Ah, tukaa. Okay. Wangapi ambao wana watu ambao wako mbali na hapa ambao wanadhani nataka niwaambie biashara? Madam, sio madam hapo. Sawa. Wangapi ambao wana script ya kuinvite watu? Script. Nimekupa jana. Nimekupa jana. Nimekupa sio hivyo? Sawa, sio hivyo? Sasa maana yake biashara hii yetu unaweza ukashare na mtu aliye mbali kiprofessional, sawa? Asilimia kubwa ya watu hawashare na watu biashara kiprofessional. Kama unabisha muulize mtu ambaye ameanza biashara leo kama mchungaji. Ataenda pale nje, anakutana na mtu anamwambia, "Okay, sawa, umesoma yeye. Umeona unajua ni chini, unajua ni chini hapo, baadaye inakuja yeye hivyo." Mtu anakuwa elewa. Mwijage, hii biashara ngumu sana. Kumbe tatizo ni kwamba sio kwamba wewe biashara ni ngumu. Tatizo ni wewe ambao unataka kumfanya mtu mwingine. Cha kushangaza ni kwamba wewe uliitwa kwenye semina ukakaa hapo, ulikuwa ni negative, unauliza maswali mabaya. Ukauliza maswali kujibu watu, ukaamua kuanza. Hapo wewe unaondoka leo unaenda kwa mwingine unamwambia sasa wewe unajua nini? Unamwaga chini mtu hapo. Umeona? Ukimwaga chini yani hapo basi yani itapatikana hela. Si unaelewa? Ah, mimi sielewi. Ah, watu waelewi kabisa. Umenipata? Kwa kitu cha muhimu ni kwamba hivi jinsi ambavyo umeelewa biashara ndio umeelewa mtu mwingine. Tuko pamoja.
Kwa maana yake mtu akiwa ambaye unafanya nini sasa? Wangapi ambao wanajua video ya WhatsApp? Wanayo, wanaifahamu. Mchungaji. Ndio. Kila mtu anajua, sio hivyo? Yeah. Video ya WhatsApp ni tool nzuri sana. Kwenye biashara unatakiwa uwe mjumbe, sio ujumbe. Uwe nani?
Ujumbe.
Sio mjumbe au wao, sio?
Ujumbe.
Na mtu anapokukatalia hii biashara, hajakukatalia wewe, amekataa nini? Biashara. Kwa maana watu wengi huwa wanachukua personal kwamba jamaa amenikatalia fulani, yani amekataa, yani sio yeye amekataa information, sio? Nyie watu kabla mjaokoka nyinyi, si mlikuwa mnamkataa Mungu nyinyi. Mungu aliwaacha nyinyi. Ukifanya makosa, Mungu anachokifanya na kuadhibu wewe, anaadhibu makosa yako, sio? Ukibadilika anakuchukua, sio?
Yeah.
Sio hivyo, sababu zake nyekundu, sio hivyo jamani, tunaongea kila siku.